Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV. Klabu ya Amazulu imeanza mazungumzo na TP Mazembe ili kuinasa saini ya mshambuliaji Jean Baleke ambaye alikuwa akiitumikia Young Africans kwa mkopo. Amazulu wamehamia kwa Baleke baada ya kuikosa saini ya Frank Sebufu, raia wa Uganda ambaye alikuwa akiitumikia New York Red Bull. Imeelezwa kuwa TP Mazembe wanahitaji angalau dola 80,000 ili kumwachia jumla Jean Baleke ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Simba Sport Club ya Tanzania na pia TP Mazembe ya pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ambao ndio wamiliki halali wa mchezaji huyu, lakini vile vile na Young Africans hapa nchini Tanzania. Hakupata muda mwingi wa kucheza akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, hakupata vile vile muda mwingi wa kucheza wakati akiwa na hudumu ndani ya kikosi cha Young Africans. Vile vile TP Mazembe ni mchezaji ambaye amekuwa hapati nafasi kubwa ya kucheza, lakini kuna vilabu ambavyo vinahitaji huduma yake kutokana na aina ya ubora ambao wanaona mchezaji yupo naye. Siku za hivi karibuni tumekuwa tukimuona yupo hapa nchini Tanzania na alipata nafasi ya kuwasalimia wachezaji wa Simba ambao alipata nafasi ya kucheza nao ndani ya kikosi cha Simba katika msimu wa 2023-24, msimu ambao ulikuwa mzuri zaidi kwake, lakini vile vile ulikuwa msimu mbaya ambao hakupata nafasi ya kucheza. Hii ni taarifa kutoka kwa Jean Baleke ambaye anahusishwa vile vile katika msimu unaokuja kwenda kuitumikia Singida Black Stars. Wanaliti pale Singida, basi wanaweza wakamuona, ama Airtel pale Stadium wanaweza wakamuona pale Singida akisakata kabumbu. Unamzungumzia Jean Otto Baleke ambaye ni mshambuliaji kweli kweli ambaye anakuofa vitu vingi akiwa uwanjani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ndani ya Mafie TV.